Happy Mother's Day kwa wanawake wote popote mlipo. Mimi naitwa Chris Favors, niko na G Nako, nimekutana naye hapa, tuko na event hapa leo inafanyika. Event maalum kabisa kwa ajili ya shujaa wangu, maalum kwa ajili ya kina wanawake ambao tunawasherehekea siku ya leo. Kwanza ni aje mzee?
Shwari sana, namna gani?
Fresh, uko poa?
Poa.
Kwanza tuanzie hapa, unafikiri kwa nini mamako labda ni shujaa wako?
Kuna engo nyingi za kumzungumzia mama, lakini kikubwa zaidi ni kukuleta duniani, kukutunza miezi 9. Top of all of it ni malezi. Yeah, man.
Sawa, labda ni kitu gani ambacho G pengine unakimisi sana ukiwa mbali na mamako?
Ase vitu vingi sana kusema la kweli. Japokuwa niko mbali naye, lakini nimekuwa nikiongea naye mara nyingi kwenye simu. Haiwezi kupita siku sijaongea na mamangu kwenye simu. Ikipita siku labda ni siku moja, lakini lazima hata kama so kwa text basi itakuwa lazima tumeongea. Na namisi vitu vingi na huwa sikubali ipite mwaka bila sijamuona. Yeah, lakini kusema kumisi mama, kusema kweli nakuwa namisi vitu vingi sana. Unajua mama ukiwa naye karibu kuna vitu vingi vinatokea. Ushauri, unajua namna ambavyo mama anakuencourage ama namna ambavyo mama anaweza akawa anakupa moyo kwenye kitu ambacho unakifanya ni tofauti sana na mtu mwingine yeyote. Yeah.
Sawa, kwanza nikupe hongera kwa sababu mwaka huu umepata mtoto wa kike, naweza kusema ni wa kike sio?
Wa kike, yes.
Hongera sana kwanza.
Asante sana.
Huyu ni wa pili sio?
Ya wa pili, yeah.
Mwingine ndo ana miaka 10 yule.
Yeah, Samantha.
Safi, kwanza pengine changamoto ya kuwa baba na unafanya muziki kama hivi ikoje?
Hamna changamoto yoyote ya kuwa baba kusema la kweli, ni furaha tu. Kila unapozidi kumwangalia mtoto anavyokuwa, anavyocheza, anakuencourage kuendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu unataka umlee katika mazingira mazuri. Kwa hivyo nafikiri hamna changamoto yoyote, ni furaha tu.
Siku kama leo mwanamke duniani, nadhani vile vile hata mkeo inamhusu ama mpenzi wako, right? Huwaga ni kitu gani special pengine unaweza ukakifanya especially katika siku hizi?
Ni kuendelea kumuonyesha upendo, na vingine kama vikitokea ni vitu ambavyo inabidi niwe navifanya kila siku, so kwa ajili ya hii siku tu peke yake. Yeah.
Miongoni mwa wasanii wengi ninaokutana nao nikiwauliza kuhusiana na masuala waliokuwa na watoto, waliobahatika kupata watoto, nikiwauliza pengine wanatamani watoto wao waje kuwa wanamuziki, wengi wao wanakataa. Sijajua kwa upande wako likoje?
Mimi mtoto wangu kama anataka kuwa mwanamuziki, especially Samantha, naona anaelekea ambapo mimi nipo. Of course nitaendelea kumencourage na
Ushaanza kucheza maswagire au sio?
anaruka sana, anapiga sana, anapenda sana kuogelea, anapenda sana mambo ya sarakasi na anapenda sana kuimba. Kwa hivyo akati anakuwa nafikiri atakuwa mwenyewe anajipekesha mpaka atajipata sehemu yake, na atakapofikia mimi nitamsukuma kutokea pale ambapo atakuwa amefikia yeye. Yeah.
Safi, nikugusie swala hili moja la muziki kwa sababu G ama weusi kwa ujumla nyinyi, by the way napendaga kuzungumza nyinyi kwa sababu waga mnasimama kwenye ukweli, mstari ulionyoka. Wasanii wengi wamekuwa wakiogopa kutoa kazi especially inapotokea matukio makubwa. Kwa mfano, kipindi hiki tumekuwa na matukio mengi sana, misiba, lakini kuna drama nyingi zilikuwa zinatokea hapa katikati. Watu wanaogopaga kuachia nyimbo kwamba kuwaga zinafunikwa na matukio. Labda sijajua wewe kwa upande wako, kwa sababu sijawahi kuzungumza nawe kuhusu hili, waga unalitazamaje?
Yeah, ni kweli kwa sababu unajua kwa sasa hivi promotion na kazi nyingi zinapromotiwa digital. Alafu vitu vingi huwa vinatokea kwenye mitandao, unaelewa? Kwa hivyo wakati mwingine unaweza kuwa umetoa wimbo lakini kukawa kuna kitu ambacho kimetokea kingine ambacho kinahamisha upepo wa wimbo wako. Kwa hivyo ni kweli inabidi kutoa wimbo pia utoe kwa timing. Of course unapotaka kutoa project huwezi kutaka tu kutoa project afu iende in vain. Kwa hivyo lazima kidogo ujue unatoa ngoma kwenye utaratibu gani na time gani sahihi ya kuachia wimbo.
Hapa katikati nimesema imetokea matukio mengi. Tukio gani ambalo lilikuogopesha hata kama ungekuwa na plan ya kutoa wimbo ungeahirisha kabisa?
Of course vitu vingi vimetokea, kumetokea misiba. Mimi especially inapotokea swala la msiba, nafikiri lazima ni kama kuna kitu chochote ambacho nataka nikifanye, nitulie kwanza, niache msiba upite alafu ndo niendelee. Yeah, man.
Bwana Jimmy, nashukuru, lakini unaweza kutoa neno la mwisho kwa mpenzi wako, lakini kwa mama yako vile vile, especially katika siku ya leo ambayo ni siku ya wanawake.
Mimi nachopenda kusema ni kwamba wamama wote tunawapenda, tunawaheshimu na tunashukuru kwa kila kitu ambacho mnatufanyia.
Bwana, asante sana kwa time yako. By the way guys, leo ni birthday yangu tarehe 12, so happy birthday to me.
Oh yeah. Birthday, my man.
Thanks G, thanks G. One love bro. See you guys.